Mpe Mungu sadaka ya makofi na vigelegele. Amen. Mpe Mungu sadaka ya makofi na vigelegele jamani. Amen. Amen. Niwaombe mliokaa nyuma sana tusogee huku mbele. Viti vya huku mbele viko wazi. Msikae huko nyuma, sogeeni huku mbele. Kikaa mbele nako kuna baraka zake. Kwa hiyo sogea huku mbele, kutane na baraka za Mungu. Praise, karibu tumwadhimishe Bwana ili mtumishi aweze kusimama na kusema kile ambacho madhabahu za mbingu zinakiruhusu kisemwe jioni hii kwetu. Kesho wanaohudumu ni kwaya kuu. Kwa hiyo kwaya kuu kesho tujitahidi mapema tufike ili tuweze kuhudumu kwa wakati.
Tusimame sote kwa pamoja. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Sote tuimbe, Mfalme mwema, Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, kweli una nguvu, haujawahi kushindwa Bwana. Pokea utukufu, kweli Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, kweli una nguvu Yesu, haujawahi kushindwa Bwana. Pokea utukufu Bwana, twakupa heshima. Hey, hey, wewe Mungu, paza sauti yako, mwambie Bwana, mwambie tena Bwana, twakupa heshima Bwana. Hey, na sifa zote. Wewe Mungu, wewe Mungu umetukuka Bwana, umetukuka, twakupa heshima. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana unastahili wewe peke yako, peke yako Yesu, peke yako Bwana, peke yako Bwana, kweli twakupa heshima na sifa zote. Wewe Mungu umetukuka, wewe Mungu umetukuka mbinguni hata duniani umetukuka.
Umetukuka. Sifa hizi zote ni zako, twakupa heshima,
Twakupa heshima na sifa zote. Wewe Mungu umetukuka.
Nyosha mikono yako juu. Hebu fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako, Roho Mtakatifu yuko juu yako. Fungua kinywa chako, mwazimishe Bwana. Fungua kinywa chako, mwazimishe Bwana. Kando rikasekerebusha. Mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana. Mungu amekupa hii nafasi ya kuomba. Si semina tu, na Mungu amekupa nafasi ya kuomba. Hebu jiachilie mbele za Bwana. Mweleze Mungu mahali unapopita. Mweleze Mungu mahali unapokwama. Mweleze Mungu juu ya familia yako. Mweleze Mungu juu ya watoto wako. Mweleze Mungu juu ya afya ulio nayo. Mweleze Mungu dakika chache. Mweleze Mungu tu. Rabo sekeka. Rim mama mama sekerebusha. Baba, tunaomba rehema, tunaanguka tena magotini pako. Tunashuka kwa ajili ya madhabahu. Tunaomba rehema na masamaha kutoka kwako. Kama kuna jambo lolote Mungu unalotazama kwetu na unaliona halifai, e Bwana, nasi tunasogea tena mbele zako Mungu. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Mwambie Mungu ninatubu kwako. Mwambie Yesu Kristo ninatubu kwako. Mwambie Yesu ninatubu kwako e Bwana. Mwambie Yesu ninatubu kwako e Mungu wa rehema. Mimi ni mwenye dhambi kabisa, wala sistahili kabisa hata kuisogelea meza yako, lakini kwa rehema zako zilizo nyingi naisogelea tena madhabahu yako, na ninajua kuna neema katika msalaba, na ninajua kuna msamaha katika msalaba. Mwambie Bwana maneno ya kinywa chako. Mungu anaachilia msamaha kwa ajili yako kila dakika. Haijalishi jana ulikuaje, haijalishi juzi ulikuaje, haijalishi wiki iliyopita ilikuaje, lakini saa hii uko mbele za Bwana. Mweleze Mungu, mweleze Mungu, usimweleze mwanadamu. Inawezekana ukamweleza mtumishi, lakini asiwe na jibu kwenye maisha yako, lakini jibu lako liko kwa Yesu peke yake. Kama mama saka ya bobusha. Mungu turehemu na kutusamehe tena. Tunajileta kwako madhabahu ya Agape. Turehemu na kutusamehe tena. Tunaomba damu yako ile iliyo ya thamani kabisa, Baba, ikapate kutuosha tena. Ukarudishe neema juu ya madhabahu, ukarudishe neema juu ya watu wako. Riko bobobo shekeke ropo koshakaya. Wewe ndio ulioitwa, wewe ndio ulioitwa. Mungu haangalii wengi, anaangalia mmoja katikati ya wengi, na akipata mmoja amepata wengi. Ropo shakaya, usijione kama uko peke yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Mungu wako. Fungua kinywa hata kama hujui chochote unachosema, hata kama akili zimegoma. We mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Ndio, hata kama unaona kuna kitu hakiko sawa, oh, mwambie Baba, oh, wewe ni Baba, sina baba mwingine. Nikimbilie wapi e Bwana? Nimekimbilia kwa wanadamu wamenikataa, nimekimbilia kwenye jamii imenikataa, nimekimbilia kwa mataifa. Oh, ndio kabisa e Bwana. Oh, jioni ya leo nimekuja na dhambi zangu, nimekuja namna nilivyo, nimekuja na uovu niliobeba, nimekuja kama nilivyo Baba. Oh, wewe uite aliye mtakatifu, wewe unaita aliye tayari, wewe unaita aliye tayari, wewe unaita aliye tayari, na mimi niko tayari kwa ajili ya kunitumia. Mwambie Mungu niko tayari, mwambie Baba niko tayari. Yeye hataki aliyetakasika, yeye anataka aliye na nia ya kumtumikia. Hiyo bali ya kumtakasa atamtakasa mwenyewe. Oropo shakaya mandura. Oh, nenda mbele za Bwana, fungua kinywa chako, wala usiangalie hali ulio nayo. Wewe mwambie Baba niko tayari kwa ajili Yako, niko tayari kwa ajili yako, niko tayari kwa ajili yako, niko tayari Baba tena kwa ajili yako. Ri mama masakaya oropo sakaya oh koria mama oh, unaishi kwa imani Bwana. Mwambie Mungu nisaidie, mwambie Baba nitakase kwa namna ambavyo unapenda kunitakasa. Oropo sakaya, achilia ile neema yako ulioiachilia tangu hata kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ulinijua Baba, ulinitambua, ulinitambua Baba. Oh, na mimi nimekuja kwako. Oh, achilia neema na rehema tena. Kandoroboshe raposhe kekekekeke. Acha kuangalia watu, mwabudu Bwana. Acha kuangalia watu, mwabudu Bwana. Acha kuangalia watu, mwabudu Bwana. Yesu ndio anajibu la mahali unapopita. Hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mwalimu, hakuna nani. Ni Yesu peke yake ndiye majibu. Hakuna mchungaji, hakuna apostle. Oh, Yesu ndio ana majibu ya maisha yako. Jimimine mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana, wala usiangalie ukubwa wa watu. Ri mama masakaya, inawezekana dakika hii ndiyo Mungu anataka aitumie kukuvusha. Roposo rika mandora rakokosekera riako mandora kando kasakaya. Oh, damu yako Baba, oh, naita damu yako Baba juu ya madhabahu za familia, juu ya madhabahu za ukoo, oh, juu ya adui aliyetamka maneno, aliyetamka laana juu yangu, aliyetamka matamko juu yangu. Oh, rehemu na kurehemu, rehemu na kusamehe. Ropoko sakaya kikorobosha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna kitu kinaachiliwa ndani yako, kuna neema inaachiliwa ndani yako. Ili neno la Bwana lipite, lazima ukutane na Bwana kwanza. Lazima ukutane na Roho Mtakatifu kwanza. Yeye ndiyo mwalimu anayefundisha, yeye ndiyo kiongozi. Oh, yeye ndiye anayefungua masikio ya ndani, si mwanadamu anayefungua, lakini ni Roho Mtakatifu ndani yako. Oh, mwambie Roho Mtakatifu na kuazimisha, Roho Mtakatifu na kuhitaji, Roho Mtakatifu na kuita tena, Roho Mtakatifu karibu ndani yangu. Na mimi naona nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka ndani yako. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo neema ya Roho Mtakatifu. Rika shokoya. Oh, Roho wa Bwana akurudie tena. Roho wa Mungu abubujike ndani yako. Roho wa rehema ingie tena. Rika shokoko. Kandoriboshe. Usishangae. Usishangae, usishangae. Usishangae, kuna nguvu za Mungu zimeshamchukia mtu. Mungu anaangalia moyo. Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Anaangalia moyo ulio tayari kutubu. Anaangalia moyo unaonyenyekea. Anaangalia moyo ambao unaeleza matatizo yake mbele za Bwana. Oh, wengine wanakimbilia majina mengine, wengine wanaita majina makubwa. Oh, lakini wao wanaliitia jina la Bwana. Oh, wengine wanaita magari. Oh, wengine wanaita farasi, lakini wao waliitie jina la Bwana. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Raboshe kereboshe. Rika sokoroboshakakaka. Raboshe kerishosho. Sante kwa damu yako. Sante kwa damu yako. Nguvu za Mungu zinaingia ndani ya mtu mmoja. Nguvu za Mungu zinaingia ndani ya mtu mmoja. Nguvu za Mungu zinaingia ndani ya mtu mmoja. Upako ndani yako. Msaidie yule dada kule nyuma. Upako ndani yake. Upako ndani yake. Ndio. Nguvu za Bwana zinaingia ndani yake. Oropo sakaya. Nguvu za Mungu ndani yako. Ropoko, ropoko riasaka. Rika soko ya mandora. Ropoko, ropoko riasakaya. Oh karabasakaya. Katika jina la Yesu. Yes. Wacha Mungu aseme na wewe. Wacha Mungu aongee na wewe tena. Makoroboshike. Ondoa usarabu, ondoa usarabu wako. Wewe mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana, kuna kitu kitaachiliwa. Kuna kitu kitaachiliwa ndani yako. Kuna neema itaachiliwa ndani yako. Kuna nguvu za Bwana zitaachiliwa ndani yako. Oh. Jesus, Jesus.
Kandarabaseke. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Baba, asante. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Neema yako ni ajabu kwetu. Wewe unayeachilia maongezeko, nami ni utaongeza watu wako. Mimi sina la kusema, bali Baba, macho yangu ya kuona wewe, macho yangu ya kutukuza wewe. Sina mwingine wa kumkimbilia. Moyo wangu unatamani kukuona tena. Asante kwa ajili ya dada mmoja. Asante kwa ajili ya dada mmoja. Asante kwa ajili ya dada mmoja. Amebeba kesho za wengi. Amebeba kesho zilizobeba kesho za wengine. Amebeba kesho iliyobeba kesho za wengine, na hawezi kutulia. Makurabasiki rakushekerebushaka. Amebeba kesho iliyobeba kesho za wengine. Nasikia wako wengi, Roho Mtakatifu, wako wengi, wako wengi. Anapita mahali pagumu tangu amezaliwa tumboni kwa mama yake. Maisha ya kwake sio mepesi, maisha ya kwake sio mepesi, na nguvu za Mungu ziko juu yake. Ndio, yes, nguvu za Bwana ziko juu yake. Mando ropo shakai, yes. Nasikia malaika akiniambia nimeleta neno hili kwa ajili yake, nimeleta hili neno kwa ajili yake. Nasikia huyo dada ndio anaachiliwa, ndio anaachiliwa, ndio anaachiliwa, ndio anaachiliwa. Yes. Raboshiki raboshiki rebo shakarababasaya kanda rabo sheke rebo shaka robo shekeria mama maseke rebo sha robo shaka mama maseke rebo sha. Oh, naita damu ya Yesu Kristo ianze kupita ndani ya mtu, ndio huyo adui aanze kuachia hiyo damu ya Yesu ipite. Haya anaachiliwa sasa, haya achiliwe sasa, haya achiliwe, ndio haya achiliwe kwa damu ya Yesu. Makurobushiki. Nyosha mikono yako juu, sema: Baba wa mbinguni, wewe ni mwema kwetu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye nguvu. Nafungua masikio yangu ya ndani na macho yangu ya ndani nipate kusikia na nipate kuelewa, katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya watu wa Kahama. Haleluya watu wa Kahama. Nimetoka Dar es Salaam, nimekuja Kahama. Nilikuwa natamani Mungu aonekane kwenu. Na wewe ambaye unapata nafasi ya kuja hapa, ninaamini Mungu amekupa simu. Hebu jaribu kutumia watu, tumia simu yako kama sehemu ya kuhubiri neno la Bwana. Amen. Mimi ningekuwa pale Dar es Salaam ningekuwa na uwezo wa kuleta watu 100 peke yangu. Na wewe ulioko hapa, amen. Mimi nimekwambia tu njoo na watu watano. Watano, amen. Hata hichi nilichokufundisha ukikihubiri, mtu akikisikia, wewe utabarikiwa. Na kumbuka, kwenye ulimwengu wa roho Unavyozidi kuleta watu kwa Yesu ndio wewe unavyoinuliwa. Haleluya. Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo, wakati niko tu kanisani, lakini nishapangwa kuwa mtumishi. Nilikuwa nimepewa kanda ya Tabata. Kule Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Tabata. Na mimi nilikuwa nafanya kazi kule, na nilikuwa na ofisi yangu ya electronics, lakini kila mteja alikuwa akija pale, ninafanya kazi ya kumtengenezea kazi zake, na nikimaliza namhubiria habari za Kristo. Kwa hiyo kanisani wale waliokuwa wanakuja kutokea Tabata kuja kanisani kwetu, kanisa la KKT, asilimia karibu 80 walikuwa wanasema mtumishi John ndio ametuelekeza hapa. Amen. Mungu kukupa nafasi ya kuishi Kahama ni kazi ya kuhubiri neno la Bwana. Na Mungu anachofanya, unavyoleta watu na wewe ndio unavyopanda cheo. Haleluya watu wa Kahama. Haleluya watu wa Kahama. Wewe unavyoleta watu kwa Yesu ndivyo Mungu anavyokuongeza. Amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Kule mjini kuna watu wanatumia gharama kubwa sana kwenye media, kwenye maredio, kwenye Facebook, kwenye YouTube, na ndipo wanapata watu. Lakini wewe una simu, tumia tu. Mimi simekwambia niko madhabahuni, wewe fanya. Alafu ukitii neno la madhabahuni utaona Mungu atashughulika nalo. Ni neno tu. Amen. Haleluya. Vita ya kuifikia kesho iliyobeba kesho za wengine. Vita ya kuifikia kesho iliyobeba kesho za wengine. Tumesimama na kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 37. Tukaanza ule mstari wa 5 tukasoma mpaka wa 11, lakini tukapata nafasi ya kurudi tena kwenye kitabu cha Mwanzo 37 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nilitamani turudie pale ili tuende mbele kidogo. Bwana asifiwe. Naomba tu utege sikio lako kwa makini. Biblia inasema, ule tutaanza ule mstari wa kwanza, Mwanzo 37:1. Yakobo akakaa katika nchi aliyoisafiri baba yake katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi na wewe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9 anasema, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akawaambia baba yake na mama yake na ndugu zake na baba yake. Akamkemea akamwambia, ndoto hii, ndoto ya namna gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako Tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamsudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Nilianza kukuambia kuwa Yusufu ni mtoto naisi wa 8 kati ya watoto waliokuwepo kwa mzee Yakobo. Lakini Yusufu ni mtoto wa kwanza kwa Raheli. Lakini Yusufu alikuwa na ndoto kubwa, na vita ya mtu aliyobeba kesho iliyobeba kesho za wengine haianzi kabla hajaonyesha kile kitu alichobeba. Haianzagi kabla hajaonyesha kile kitu alichobeba. Na tunatazama maisha ambayo alipitia mama yake Yusufu. Alipata tabu sana hata wakati wa kumzaa. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mtu aliyebeba kesho ambayo imebeba kesho za wengine, maisha yake sio mepesi kama watu wengine. Tunaweza wote tukawa tumebeba kesho, lakini kesho tulizozibeba kutoka mtu mmoja kwenda mwingine zikawa tofauti. Na pia kesho tulizozibeba inategemea ukubwa wa ile kesho tuliyoibeba ndani yetu. Maana kuna ukubwa wa ile kesho. Sasa tunamuona Yusufu ni mtu ambaye amebeba kesho ambaye imebeba mataifa yote ulimwenguni. Maana tuliona baadaye njaa ikatokea. Na njaa ilipotokea, kama Yusufu asingekuwepo, ina maana ulimwengu wote ungeweza kuteketea. Haleluya, watu wa Kahama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo najaribu kukuambia kipengele cha leo ambacho tutaenda nacho. Natamani niseme jambo kwa mifano. Kwa mfano, mimi nilipozaliwa, mama yangu alinisimulia. Akaniambia wakati nimepata ujauzito wa kwako. Na kumbuka mimi ni mtoto wa nane, mtoto wa nane kati ya watoto 7 waliotangulia. Kwa hiyo mama yangu mzazi alikuwa tayari ana experience ya kuzaa watoto 7. Kwa swala la kuzaa halikuwa ni changamoto kwake. Maana tunaweza tukasema kwa sababu tu ni mtoto wa kwanza. Lakini alikuwa mimi ni mtoto wa 8. Lakini mama wakati amepata ujauzito wa kwangu, alipita kwenye changamoto kiasi ambacho alijisemea maneno. Akasema kama ingewezekana basi kikombe hiki kiniepuke. Nadhani nikikwambia hivyo unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wakati ninazaliwa, ile muda wa mama kuzaa uliongezeka. Najua kila mtu anajua ni miezi 9. Lakini mama alisema ilifika wakati mpaka nimehesabu sasa nimechoka. Kwa aliongeza kidogo. Na hata wakati wa kuzaliwa, baada ya kuzaliwa nilianza kuumwa. Huu nene ni wa juzi juzi tu, lakini nilikuwa mwembamba mimi, hata mheshimiwa pale ana afadhali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe watu wa Kahama. Haleluya watu wa Kahama. Nataka nikwambie tu, mtu aliyebeba kesho iliyobeba kesho za wengine. Kwa nilipozaliwa, anasema dada yangu, ambaye huyo dada yangu ni wa pili kuzaliwa. Nilipozaliwa tu na nilikuwa ninaumwa mpaka ilifika mahali baba mzazi akaanza kusema inawezekana hii damu sio ya kwetu. Haleluya. Nadhani kila mtu anajua kwenye familia kuna magonjwa yakitokea baba anasema huu ugonjwa uko kwenye familia. Lakini nilipozaliwa mzee mwenyewe akasema huu ugonjwa hata nikiuliza huko kwetu hakuna ugonjwa kama huu. Sasa akamuuliza mama, hivi niambie bwana, huyu Mtoto kweli ametoka kwenye hii familia? Wakamalizana wenyewe. Amen. Huyo ni mama ananisimulia. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Sasa ndio nikaanza kujua kwa habari ya Ayubu. Ayubu alifika mahali alipopatwa na magonjwa, akaanza kusema nailaniwe ile siku ambayo mtoto mwanamume alitungishwa mimba. Unaweza ukaona yale maneno aliyokuwa anasema Ayubu ni maneno ya kawaida, lakini Ayubu kwa kuwa alikuwa amebeba kesho iliyobeba kesho za wengine, Ayubu alipita mahali pagumu. Haleluya, watu wa Kahama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jaribu kukuelekeza tu baadhi ya watu ambao wako ndani ya Biblia. Na kuna watu wengi huwa sisi watumishi tukipatwa na shida kubwa huwa tunakimbilia aidha nimebeba uovu, inawezekana kweli, aidha nimebeba laana, inawezekana kweli. Lakini Ayubu alikuwa hana dhambi hata moja. Naongea na mtu kweli? Bwana asifiwe. Saa nyingine unapita kwenye changamoto, unajaribu kutafuta dhambi niliyo nayo ni ipi, unakuta hamna hata moja. Na kama hamna hata dhambi moja, usihangaike, anza kutafuta kesho niliyoibeba ni kubwa, na ndio maana adui anapambana na mimi kwa sababu ya ile kesho niliyo nayo. Unga mkono wako hivi kama unanielewa. Haleluya watu wa Kahama. Haleluya watu wa Kahama. Na inafika mahali kwa kuwa umebeba kesho iliyobeba kesho za wengine, unaanza kukata tamaa. Sikiliza nikwambie, Yusufu alipotupwa na ndugu zake alikuwa na miaka, tunaambiwa alikuwa na miaka 17. Manake alipotupwa na ndugu zake pengine alikuwa na miaka 21. Kwa alipotupwa kwenye shimo kule na ndugu zake, akakutana na watu wakamchukua wakampeleka Misri. Okay, jiulize swali kichwani. Amen. Yusufu alishindwa nini kutoroka akarudi nyumbani kwao? Kanisa, haleluya. Yusufu alikuwa mtoto? Muulize jirani, Yusufu alikuwa mtoto? Hakuwa mtoto, alikuwa ni mtu mzima. Kwa nini alipokutana na ile vita hakurudi nyuma? Yusufu alikuwa anajua vita ninayopitia ni kwa sababu ya kesho niliyoibeba. Ndio maana hakurudi nyuma kwenda kurudi tena kwa ndugu zake, no. Na mtu yoyote aliyebeba kesho iliyobeba kesho za wengine, hata kama atakutana na vita, hatarudi nyuma, ataenda mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Pigie Yesu makofi mengi mengi na vigeregele. Haleluya, watu wa Kahama. Yusufu hakuwa mdogo, Yusufu alikuwa mkubwa. Na kuna watu wengi leo kanisani wanapokutana na changamoto huwa wanarudi nyuma. Aliyebeba kesho iliyobeba kesho za wengine, akikutana na vita ataenda mbele. Hakuna askari aliyeitwa akakimbia jeshini. Askari aliyeitwa akikutana na watu kule mbele atawakabili, hatarudi nyuma tena. Mwambie jirani, wewe ni askari. Mwambie tena, wewe ni askari. Na inawezekana kwenye maisha ambayo unaishi umeshakutana na changamoto nyingi ambazo hizo changamoto ungepambana nazo leo usingekuwepo mahali ulipokuwa. Naongea na mtu mmoja. Mwambie jirani, kurudi kwako nyuma ndio maana uko hivyo. Mwambie tena, kurudi kwako nyuma ndio maana uko hivyo. Mwambie tena, kurudi kwako nyuma ndio maana uko hivyo. Na watu wengi kanisani wanajua kila kitu kinachokuja kwake, Shindwa. Mwambie jirani, shindwa. Pepo shindwa. Sio kila kitu kinachokuja kwako shindwa, no. Kingine kinakuja ili kukupandishe viwango vya juu kwenye maisha kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi na vigeregere. Sio kila kinachokuja kinataka kukushusha chini, no. Kinakuja ili kikujaribu. Na sio kila jaribu linalokuja kwako ni baya, no. Kiingereza ndio wametofautisha, wanasema tempted. Mungu anakujaribu au shetani anakujaribu. Kuna jaribu linalotoka kwa Mungu na kuna jaribu linalotoka kwa shetani. Na watu hapa tunashindwa kuelewa. Kila mtu jaribu likija anajua linatoka kwa shetani. Hata Mungu anakujaribu. Amen. Mwambie jirani, hata Mungu anakujaribu. Mungu alimjaribu Ibrahim kumtoa Isaka. Angekataa kumtoa Isaka, tungemuita wapi baba wa mataifa? Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Haleluya. Ni kwa sababu tuna mafundisho ya upande huu mmoja. Lazima ujue upana na ukubwa wa Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Na ninaamini waliokuja kwenye semina hii sio shetani anayewajaribu, bali ni Mungu anayewajaribu. Na wakishinda hilo jaribu wanaenda kwenye viwango vya juu vya kimaisha. Na ninaona kuna watu wanaenda kwenye viwango vya juu vya kimaisha. Baada ya hii semina hutakuwa kama ulivyo tena. Maana Yakobo aliambiwa na Mungu, umeshindana na Mungu na wanadamu, na kuanzia leo nitakuinua juu. Na wewe kwa kuwa utakuwa umeshinda, na Mungu anaenda kukuinua kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, watu wa Kahama. Amen. Naenda kwenye kipengele cha leo. Naenda kwenye kipengele cha leo. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie. Fungua kitabu cha Zaburi. Fungua na mimi kitabu cha Zaburi ya 105. Zaburi ya 105. Tutaanza kusoma ule mstari wa 17 mpaka wa 21. Zaburi ya 105 mstari ule wa 17 mpaka wa 21. Biblia inasema alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuadia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Sema ahadi ya Bwana. Mwambie jirani, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Sema tena, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Afu macho ubaoni, nitazame mimi. Amen. Nitazame mimi. Kanisa, haleluya. Kila mwanadamu anayezaliwa amepewa ahadi. Kanisa, haleluya. Nakumbuka mimi wakati nimezaliwa, dada yangu, naomba unisikilize mimi, dada yangu ambaye alikuwa ni wa pili kuzaliwa, nilipozaliwa tu alikuja. Alipokuja yule dada yangu akasema, asante Yesu kwa sababu kwenye hii nyumba amezaliwa mtumishi wa Mungu. Kanisa, haleluya. Angalia, mtu yoyote aliyebeba ahadi ya Bwana lazima kuwe na neno la unabii wakati akiwa tumboni au anapozaliwa. Naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Bwana. Kabla hata ya Yesu kuja, kuna mtu alitamka unabii juu ya Yesu. Na Watu wengi sana huwa hawajui kuwa ule unabii uliotamkiwa na Mungu au uliotamkiwa na mtu ambaye ametumiwa na Mungu lazima utaenda ili kuithibitisha ile ahadi ya Mungu. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Sema neno. Unaweza ukakutana na mtu yoyote, hata mtoto barabarani, ukaanza kutamka pasipo we kujua, ukasema huyu mtoto atakuwa mwalimu, na ukanyamaza tu. Unaweza ukatembea barabarani ukasema huyu mtoto atakuwa injinia, na wewe usijue kama wewe unatumiwa na Mungu kuachilia unabii juu ya yule mtoto. Punga mkono wako hivi kama. Kanisa haleluya. Inawezekana wewe hujui, lakini lazima yuko mtu aliyetamka neno kwa ajili yako. Inawezekana ni mama yako, inawezekana ni baba yako, inawezekana ni ndugu au hata sio ndugu, au hata mwalimu. Ulipoenda shuleni, mwalimu akatamka unabii juu yako. Na kwa kuwa ule unabii umetamkwa, wewe utakuwa waziri mkuu. Wewe unapita kwenye changamoto na wala hujui kwa nini napita kwenye hizi changamoto. Ni kwa sababu Mungu alimtumia mtu kutamka unabii juu yako. Huwa Mungu anatamka, lakini itakuwaje kuwaje yeye Mungu hajuagi. Utafanikiwaje fanikiwaje Mungu hajui. Njia itakayotumika ili uwe waziri mkuu yeye hajui. Laiti watu wangejua kama changamoto ninazopitia kwenye maisha ni kwa ajili ya unabii wa maisha yangu, hakuna mtu ambaye angeogopa changamoto. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Fungua kitabu cha Yeremia. Naona hapa hujanielewa, afu tutarudi hapa. Yeremia 1 kuanzia ule mstari wa 4. Kitabu cha Yeremia. Yeremia 1 mstari wa 4. Biblia inasema neno la Bwana lilinijia kusema. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Hebu mwambie jirani, Mungu alinijua. Mwambie tena, Mungu alinijua. Okay. Unaona Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni nabii wa mataifa. Yeremia anagoma, anasema no, mimi sio nabii wa kimataifa. Mungu anamwambia hapana, wewe ni nabii wa mataifa. Kabla sijakuumba mimi nalikujua wewe ni nabii. Lakini Mungu hamwambii Yeremia nitakupa hiki, nitakupitisha njia gani mpaka uwe nabii. Mungu asemaje? Naongea na wewe. Kwa nini nakwambia Mungu asemaje? Tuendelee kusoma hapa mstari wa 5. Tuendelee kusoma mstari wa 5 mpaka wa 10 tutasoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Sema maana mimi ni mtoto. Mwambie jirani, maana mimi ni mtoto. Sema tena, maana mimi ni mtoto. Na ndio watu wengi sana Mungu anaweza akakupitisha mahali kwenye vita, wewe ukasema Mungu, hii vita mimi siwezi. Mungu anakwambia no, nimekupitisha kwenye hiyo vita kwa sababu najua uwezo niliokupa ndani yako. Hata kama vita ni kubwa, mimi nitakuwa pamoja na wewe kwenye hiyo vita na utavuka pamoja na mimi tu. Lakini unamwona Yeremia anakataa, anasema hapana, mimi ni mtoto mdogo, maana yake vita ni kubwa. Kanisa haleluya. Mwambie jirani, kufika kwenye kesho iliyobeba kesho za wengine hakutakiwi watoto wadogo waende.
Mwambie jirani, wewe ni mtoto mdogo bado. Amen. Kuna mtu hapa anaomba. Shawahi kumsikia mtu kanisani, baba naomba unipe neema ya kuwa mbunge. Nikawa namsikiliza, nikasema huyu akipewa hata asalimie bungeni anaweza akashikwa na kitete akaanguka mbele za watu. Kanisa, haleluya. Baba mimi nisaidie niwe mfanyabiashara mkubwa. Hauwezi kwenda kwenye biashara kubwa kama hujapita kwenye biashara ndogo ndogo, ili Mungu akutengeneze kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Tuko pamoja? Tuendelee na Yeremia. Kuna kitu hapo utakielewa. Kuna kitu utakielewa cha Yeremia. Asema tazama siwezi kusema mama na mimi ni mtoto mdogo. Maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Mstari wa 8 anamwambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kama umebeba kesho iliyobeba kesho ya wengine, hutakutana na level za watu wako kwenye maisha. Kama ni pepo utakalokutana nalo, ni pepo lililosoma mpaka lina PhD. Naongea na wewe. Kama umebeba kesho iliyobeba kesho za watu wengine, lazima ukutane na vitu vitakavyokuogopesha. Yeremia anaposema, Mungu anapomwambia Yeremia usiogope, maana kuna kitu kitakachomuogopesha. Na hata wewe kwenye haya maisha tulio nayo, kuna mahali umefika ukaogopa, na ulivyoogopa ukaacha, na ulivyoacha ndio umeiacha kesho yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mwambie jirani, vita ya kupata. Mwambie tena, vita ya kupata. Ngoja nikwambie mdada na watu fulani ambao wanaweza wakanielewa. Hakuna vita kubwa kwenye maisha kama vita ya kukaribia kupata. Kanisa, haleluya. Nani ameolewa hapa? Oh, yule mama naona nikiongea na watu wataelewa walioolewa. Wakati unakaribia kuolewa au kufunga ndoa, lazima wanaume waje hawa. Naam. Wanakujaga wawili, dada nani? Na kuna kuwa na vita kila upande. Huyu huko anataka, huyu huko anataka. Sasa kwenye ulimwengu wa roho ile ni vita. Nani useme ndio na nani useme hapana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukafika mahali ukasema hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Na kumbe ndipo majira ambayo Mungu ameandaa wewe kupata. Naongea na mtu. Naongea na mtu kweli. Naongea na mtu mmoja hapa. Hata sisi watumishi lazima kuna mahali sisi tunaitwaga kwenye huduma. Unaweza ukakuta umekaa hata wiki au wiki mbili huna huduma, lakini zikianza kuja huduma zinaweza zikaja tatu zote kwa mara moja. Sasa uende huku au uende huku, hapa pana kazi. Kanisa, haleluya. Hebu mwambie jirani, vita ya kukaribia kupata. Mwambie tena, vita ya kukaribia kupata. Shetani na yeye anajua haya majira ni majira ya John kwa ajili ya kupata. Kwa lazima akuchanganye.
Na mahali ambako ndipo kwa Mungu si rahisi kukubaliana napo. Mchungaji, niliitwaga sehemu kwenye semina, na nilikuwa na semina kanisani kwangu Kariakoo. Na Kariakoo inajaga, inakuwa na watu wengi. Lakini nilitwaga Kimanga, pale pale kanisani kuna kanisa kadogo kao juu Kimanga, ni kausharika kadogo kadogo. Na watu unaweza ukakuta watano, 6, 7. Sasa nimeshakubaliana na mchungaji huyu wa Kimanga kuwa sina semina. Mchungaji Aila ananipigia, John, nimepata dharura, naomba wiki hii nishikie. Amen. Hebu sema maokoto. Mwambie jirani maokoto. Mwambie tena maokoto. Ni kweli ni watumishi, lakini kuna hali ya kuangalia mazingira. Mwambie jirani usijifanye umeokoka sana. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Sasa wakati naendelea, sasa huyu mchungaji tayari nishamwambia, na huku tayari nikasema mchungaji, huyu mchungaji Ela, nikamwambia subiri mchungaji niombe. Subiri kwanza niombe. Mchungaji akaniambia nataka jibu leo leo, ili kama we uji nimtafute mtu mwingine wa kusimama. Pale pale nikaingia kwenye kuomba kama dakika 7. Mungu akaniambia nenda Kimanga. Nenda. Amen. Na kwenyewe kuna morning glory na kuna evening glory. Nilipofika Kimanga, somo nililokuwa nahubiri, kuna baba mmoja pale Kimanga anafanya kazi TANESCO na anapita kwenye changamoto kazini. Nikawa nafundisha ile somo la asubuhi, vita ya mahali pa kupata riziki. Nilivyofundisha nikaomba, yule mzee akalipuka mapepo pale kanisani. Alipolipuka mapepo pale kanisani, mapepo yakamwachia, na alikuwa ndiye aliyeshughulika kujenga ili bwawa la Mwalimu Nyerere. Ni injinia mkubwa. Baada ya pale akatoka pale, kwa hiyo akawa sasa ametolewa kwenye ile nafasi ya uinjinia, kwa hiyo ameshuka chini kwenye nafasi, yeye ni anafundisha sasa watu wa TANESCO wale. Baada ya siku 2, baada ya ile semina, ilikuwa ni siku 7, yule mzee akarudishwa tena kwenye nafasi yake ya juu engineer. Haleluya. Na pale kanisani yule mzee hajawahi kulipuka pepo hata siku hii, hata siku moja. Na ndio kila kitu kanisani pale, ikitokea kuna mtumishi yeye ndio anasapoti, ikitokea kitu chochote yeye ndio anasapoti. Nakwambia yule mzee baada ya kumaliza semina, nakumbuka ilikuwa ni Jumapili, mchungaji akaniambia kwa sababu watu ni wachache, basi endelea mpaka Jumapili. Jumapili baada ya kumaliza semina, nimechoka, niko huko ndani nimekaa, nikamwona yule engineer anakuja. Alichoniambia ni kitu hiki, nipe namba yako ya akaunti. Haleluya. Haleluya. Nipe namba yako ya akaunti. Nikampa namba yangu ya akaunti ya NMB. Sasa unajua zimeunganishwa na simu eh? Yaani baada ya dakika 10 nikaona kwenye simu imesoma 5,500,000. Sijui kama unanielewa. Sema vita ya kukaribia kupata. Kama ningekuwa siko rohoni kabisa, uwe na uhakika ningeenda Kariakoo. Amen. Ningeibuka na asubuhi laki kila siku, na pengine jioni unatoka, ndio, lakini isingefika hivyo. Naongea na wewe kweli. Namsema vita. Mimi nakwambia unaweza ukafatwa na mwanamme ana vilaka kwenye suruali, lakini ukianza naye maisha ukisema ndio, huyo ndio bosi wa baadaye.
Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Pigie tena Yesu makofi kama unanielewa. Nyota yake na nyota yako vikiunganika, maisha yanabadilika. Na watu wengi wale mnao watarajia na kuangalia kwa akili zenu, sio Mungu aliyowachagua kwenu. Naongea na wewe. Haleluya. Dada mmoja alikuwa anamwombea. Nilivyokuwa namwombea yule dada, mapepo yakalipuka humo ndani. Yakaanza kusema tulimletea kuna mwanamume alikuja lakini akasema mlevi. Mwenzake akamchukua yule yule mlevi. Alivyofunga naye ndoa tu ulevi ukaisha. Hebu mwambie jirani, njia za Mungu hazichunguziki. Unapigia Yesu makofi mengi mengi. Unapotaka kuielekea ile kesho iliyobeba kesho za wengine, njia yake inakuwa ngumu kuliko kesho iliyobeba kesho yake peke yako. Naongea na mtu kweli? Hebu sema unapoelekea njia, tamka kwa sauti kubwa kama umekula mchana. Sema unapoelekea njia iliyobeba kesho za wengine, njia yake sio rahisi. Hautakutana na tajiri hata mmoja, mama mchungaji, ambaye amefanikiwa na amefika ngazi ya juu bila kupambana. Hayupo. Hayupo. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Tafuta tajiri yoyote, mimi nakuruhusu Kahama. Nenda kaongee naye juu ya maisha aliyopitia. Akikueleza njia ya kwanza, ya pili, unasema basi, heri nibaki na maisha yangu. Lakini kama ni kuanguka, ameanguka. Kama kuchekwa, amechekwa. Kama aibu ameipata kuliko wewe. Lakini alishinda ile aibu, akasema ninaiona kesho yangu hata katikati ya aibu. Ninaona sioni watakatifu wa Bwana hapa wanaosema ninaiona kesho yangu hata kwenye magumu, ninaiona kesho yangu hata kwenye aibu ninayopitia. Iko kesho yangu tu, na macho yangu hayafungwi, yanaiona kesho nilionayo. Haleluya! Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Hebu uliza, sema Ayubu. Mungu anisaidie sana. Mungu akusaidie na wewe. Hivi Yusufu alipoachika na ndugu zake, mikasa aliyopitia Ayubu. Hivi fikiria, umetoka nyumbani kwenu, umefika mahali neema ikaanza kuonekana kwenye ile nyumba, alafu ukasingiziwa kesi ya kubaka. Naongea na wewe kweli. Kesi ya nini? Hebu mwambie jirani, ushawahi kusingiziwa kesi ya kubaka wewe? Au hata kutembea na mume wa mtu, ushawahi kusingiziwa? Alafu sasa aliposingiziwa hiyo kesi, mama mchungaji, vituo vyote vya televisheni, vyote vituo vya televisheni, kwa sababu aliyembaka alikuwa ni mke wa amiri jeshi mkuu wa Misri. Uwe na uhakika kabisa, Yusufu aliwekwa kwenye vituo vyote vya televisheni, wakamuita jina mbakaji. Wakati anaitwa hilo jina mbakaji, hakuacha ile ndoto aliyonayo ndani, aliendelea na ile ndoto hata kama anapita pagumu, hata kama watu wanamsema, aliendelea mbele akasema nitakuwa waziri mkuu tu. Wewe nani unapita mahali padogo unazila? Punga mkono wako namna hii. Wangapi wanataka kwenda hapa kwenye hatima kubwa iliyobeba kesho za wengine? Wangapi wako tayari twende hapa? Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Haikuishia hapo. Yusufu akatiwa kwenye gereza. Wewe ushawahi kufungwa wewe?
Naongea na wewe. Ushawahi kufungwa? Ngoja nikwambie sasa. Siku moja mchungaji kule Dar es Salaam tulianza kuhubiria bwana machangudoa kwenye baa. Tunapita kwenye baa, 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 tumekolea hapo na wokovu. Yaani tumechanganyikiwa. Unajua ule wokovu wa kwanza kwanza ulitumia hata akili. Tunaenda kwenye baa mchungaji, tukifika kwenye baa tunamfuata mdada, tunamwambia dada, acha hii ni dhambi, achana nayo kabisa. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya? Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata sisi tulikuwa hivi lakini tumeacha. Wale wadada wengine wakawa wanaokoka kweli, wanakuja kanisani na wengine hawaji. Wakatutengenezea soo kwa maaskari. Dada mmoja kumbe alikuwa na kikundi cha dada huyo ndo bosi wao. Wale makahaba wote mchungaji alikuwa anawahudumia. Kwa hiyo akasema wale watumishi wakija, askari kamateni, wekeni ndani. Mwambie jirani, wewe ushafikia hapo wewe. Tarudia tena kuhubiri injili. Mimi nakwambia tumeanza baba, katika jina la Yesu tunashuhudia. Askari wakaja, hapa sio kanisani. Jioni mara ya kwanza baba nikala pingu. Bwana asifiwe wapendwa, sio mambo mazuri nakwambia. Tukapigwa pingu pi pi. Yaani wale jamaa hawakutuchelewesha. Nakumbuka tulikuwa watu wanne. Tiwa kwenye lile gari, virungu, gongwa. Tukapelekwa Central pale. Central kabisa, hawakutupeleka kituo chochote pale Central kwenye mateso. Nakwambia baba, tulikula virungu. Alafu kipindi hicho hata simu mawasiliano sio sana. Askari wale wakakamata visimu vyetu, vilikuwa ni vitochi baba, wakavikusanya huko. Nakwambia tulikula virungu, kula virungu. Mimi sasa hivi mimi nahisi ndio nilikuwa sifanyagi mazoezi. Wale askari wanapiga, mwambie jirani askari. Baba niligongwa nikaomba hata nikakae chooni. Yaani ukienda chooni ndo askari hawaji. Nilienda kukaa karibu na shimo la choo. Kule ndio hawaji. Harufu ya mavi afadhali na kupigwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpaka mchungaji anakuja kupata taarifa zetu too late. Na mchungaji wakati wanasema hubirini wanangu, hubirini wana, tumepata shida. Usije ukaona kanisa limesogea, kuna watu waliteseka hapo. Haleluya, watu wa Kahama. Ukiona mahali watu wameinuka, wako waliopigana kwa ajili ya hiyo mahali na walitoa jasho lao kwa ajili ya hiyo mahali. Hakuna jambo linalopatikana kiurahisi. Haleluya! Tuligongwa na virungu pale. Asubuhi mchungaji anasema jamani, hao watoto wangu sio majambazi. Mchungaji wao akamwambia wewe ndio umewatuma waje kuhubiri baa. Wakamtishia mchungaji, wakati huo hana jina na mchungaji mwenyewe akataka kuwekwa limande. Ukasema ehe, na baba. Haleluya, haleluya. Haleluya, watu wa Kahama. Lakini tulitoka mle ndani. Tulivyotoka mle ndani, ule wito huku ndani ndio ukakolea. Yaani hatukurudi nyuma tena. Tuliendelea kusambaza neno la Bwana. Na leo kuna wadada wa Arabu pale kanisani wamekuja kwa ajili ya wokovu mkuu tuliotangaza pale kanisani. Na we tangaza neno la Bwana kila mahali. Haijalishi ni Waislamu watamjua Bwana, haijalishi ni hakuna kitu kinafanyikaga kiurahisi. Haleluya! Aliyebeba kesho haogopi mauti, mauti inamwogopa kwa jina la Yesu. Haogopi aibu, aibu inamwogopa yeye kwa jina la Yesu. Haogopi kudharauliwa, maana dharau itamwogopa yeye. Maana ndani ya moyo wake haoni aibu, anaona ushindi tu kwa jina la Yesu. Yusufu aliona ushindi hata akiwa gerezani. Sijui kama kuna mtakatifu ananielewa hapo. Yusufu yuko gerezani, moyoni ni waziri mkuu. Naongea na wewe. Yusufu yuko wapi? Kwa nje wewe unamuona yuko gerezani, lakini moyoni ni waziri. Hebu mwambie jirani, usinitazame jinsi nilivyo.
Huijui kesho yangu wewe. Mwambie jirani, huijui kesho yangu wewe. Mimi kesho yangu ni waziri mkuu. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Hebu mwambie jirani, usinitazame kwa staili ya nywele. Inawezekana nywele ulizo nazo hizo, mtu anaweza akasema umesuka twende kilioni. Wacha nywele ziwe zimesuka kwenda kilioni, lakini baada ya muda utaenda kusuka kwenye saluni za heshima. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Usimtazame mtu kwa staili ya mavazi. Inawezekana mavazi ya leo sio ya kesho. Mavazi ya kesho ni mavazi ya heshima. Na mimi naona mtu mmoja hapa, Mungu akiniambia ataenda kuvaa mavazi ya heshima, ataenda kwenye saluni ya heshima, ili mradi ndani ana Yesu. Kuna mavazi Mungu aliyomwandalia. Na mimi nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kuwa na heshima kwa jina la Yesu. Haijalishi leo ukoje, usiangalie leo yako, pambana na kesho iliyoko moyoni, itatokea tu, maana imeandikwa, mbeba maono hafi mpaka yatimie. Hutakufa mpaka maono yako yatimie. Hutakufa mpaka maono yako yatimie. Maono ya kuwa mfanyabiashara yatatimia. Maono ya kuolewa yatatimia. Maono ya kuwa mtu mkubwa ya gonga na watu wawili watatu waambie maono yangu yatatimia kwa jina la Yesu. Gonga na mtu mmoja mwambie yatatimia tu. Haijalishi leo yangu ilivyo, kesho yangu ni kubwa kuliko leo yangu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, watu wa Kahama. Nyosha mkono wako hiyo. Shika sadaka yako mkononi. Oh. Nyosha mkono wako juu, shika sadaka yako. Leo nataka tufanye kitu cha tofauti. Fanye kitu cha tofauti. Utoe sadaka alafu nikuombee. Tamani utoe sadaka alafu nikuombee. Sadaka ikiwa madhabahuni itanena juu ya adui anayezuia kesho yako. Simama mahali uliko. Karibuni praise. Karibuni kwa wimbo. Karibu kwa wimbo. Karibu tuchangamke kama mmebeba kesho. Kama vile mmebeba kesho, sawa?
Maombi yetu Bwana twaleta kwako.
Oh yes, oh yes.
Maombi yetu Bwana twaleta kwako.
Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Koroboshikirebusha.
Maombi yetu, maombi yetu Bwana twaleta, twaleta kwa haya ni maombi yetu, maombi yetu Bwana twaleta kwako, twaleta kwako.
Nyosha mikono yako juu. Tamka haya maneno, sema e Mungu uliyejaa rehema. Sijasikia bado. Sema e Mungu uliyejaa rehema, nakisogelea kiti chako cha rehema. Nataka sauti watu wa Kahama. Sema nakisogelea kiti chako cha rehema. Sema ninaomba rehema juu ya adui yoyote aliyesimama kwenye maisha yangu akaipindisha kesho yangu. Sema tena, akaipindisha kesho yangu, akanipeleka mahali ambako sio Mungu aliponikusudia. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye elimu. Sema ewe adui wa familia, ewe adui wa kesho yangu, sema iachie kesho yangu. Maanisha, sema iachie kesho yangu. Maanisha, sema iachie kesho yangu. Sema hata nilivyo leo nimeibeba kesho.
Sema hakuna umri kwenye kesho. Sema kuanzia leo dakika 3 tu Mungu anaweza akanirejesha kwenye ile kesho yangu. Sema kwa damu ya Yesu, ewe adui uliyepindisha kesho yangu, sema iachie. Maanisha, sema iachie, sema iachie. Sema ninapoachilia hii sadaka kwenye madhabahu ya kwako, sema ewe adui, achia kesho yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Weka mkono mmoja kifuani, mwenye sadaka nyoosha juu. Nataka ufunge macho yako, mtu wa Kahama. Haya mambo ni mambo ya moyoni. Funga macho yako, nataka macho yako yafungwe ndani, ili umwazimishe Bwana Mungu Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi hapa ambao ni wakubwa na moyoni mwao wanasikia kabisa mahali walipo sipo wanapotakiwa kuwa, sipo wanapotakiwa kuwa kibiashara. Usimzuie Roho Mtakatifu, simzuie Roho Mtakatifu, simzuie Roho Mtakatifu. We binti, tulia, tulia, kuna shida unayo. Usimzuie Roho Mtakatifu. Makorabasekiribusha makorobosha kaya kokora. Yes, kuna mtu moyoni mwake anasema kabisa, Mungu, ningeenda na ile kesho yangu nisingekuwa hapa nilipo, nisingekuwa hapa nilipo. Lakini alivyokutana na vita akaacha kuiendea ile kesho, akaacha hiyo biashara, akaacha hiyo ndoa, akaacha hiyo ndoa, akaacha hayo mahusiano kwa sababu ya sababu zake mwenyewe. Hizo sababu alizileta shetani ndani yake, na ilikuwa ni muda wake wa kuolewa. Yes, Roho wa Mungu msaidie huyo dada, msaidie huyo dada airudie ile njia, hata kama ameenda miaka na miaka, arudi kwenye ile njia tena, arudi kwenye ile njia tena, arudi kwenye ile njia tena. Naona damu ya Yesu ikipita juu ya huyo dada. Naona malaika wakianza kupambana kwa ajili ya huyo dada. Ndio, hiyo damu ya Yesu imsaidie. Wewe uliyebeba kesho ya familia, haya achiwa huyo kwa damu ya Yesu. Yes. Tulia tu, tulia tu. Naona kuna mtu kesho yake inapambaniwa na mauti, magonjwa, magonjwa, roho ya mauti. Naona roho ya mauti ikikuachia. Naona roho ya mauti ikikuachia. Naona roho ya mauti ikikuachia ndani yako. Umebeba kesho, lakini roho ya mauti inakufuatilia, magonjwa yanakufuatilia ili usifike kwenye majira yako. Roho ya magonjwa, kaa! Nyosha mkono juu, nyosha mikono juu. Naona kuna mtu mmoja hapa, Kandarabaseke, ana nyota kubwa kabisa ya biashara, ana nyota kubwa ya biashara, lakini kuna mtu amekamata nyota yake ya biashara, amekamata nyota ya biashara, amekamata nyota ya biashara, nyota ya biashara iliyokamatwa, na anaota ndoto. Huyo mtu, kuna mtu anachukua hela kwenye ndoto. Ndio haya, malaika msaidie huyo dada, fire juu kwa damu ya Yesu. Naona mtu ambaye ana kesho ya utajiri, ana kesho ya utajiri, ana kesho ya utajiri, ana kesho ya utajiri. Ndio naona ni mdada ana kesho ya utajiri, ana kesho ya utajiri, na anaona utajiri kwenye maisha yake, na anaona magorofa kwenye maisha yake, na anaona kesho ya utajiri. Huyo mtu hata akiongelea, anaongelea mabilioni na matrilioni. Haya, malaika msaidie huyo mtu. Ndio haya, damu ya Yesu ipite, fire juu ya biashara yake kwa jina la Yesu. Jesus mighty name. Kanarabaseke. Nilikuwa naomba chombo cha sadaka hapa, na unavotoa sadaka yako naomba uje huku mbele ili pamoja mimi na mchungaji tuwaombee. Ukishaachilia sadaka yako, pita hapa mbele kabisa, pange mstari, sogeza hivi vitu.
Sogeza hivi vitu, weka chombo hapo. Ngoja niondoe hizi simu. Karibu, ukishaachilia sadaka yako pita hapa mbele tufanye maombi kidogo, alafu uende nyumbani. Karibu, pita hapa mbele. Pita hapa mbele. Karibu baba.
Sogea tu ukiwa na sadaka yako, toa pale, alafu tengeneza mstari ambapo tutakwenda kuomba kwa ajili yako pia. Praise, tunatazamia kuabudu wengine.
Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu,
Panga watu kwenye mistari. Weka mstari, weka mstari, kwenda mstari, kati ya mstari.
wewe ni chanzo cha Bwana, na kuabudu,
Imba kutoka ndani mlioko hapa mbele.
na kuabudu,
Yes.
wewe ni chanzo Baba, na kuabudu, hey, na kuabudu, na kuabudu Yesu. Hey, na kuinua Baba, na kuinua. Hey, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu Bwana, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu.
Nyosha mikono yako juu. Nataka ufunike macho yako. Nataka ufunike macho yako. Sema kutamka kutoka ndani ya moyo wako. Sema, e Bwana Yesu, ninajua nimebeba kesho iliyobeba kesho za wengine. Hata kwenye familia yangu nimebeba kesho iliyobeba kesho za wengine. Sema ninaomba rehema. Sema ninaomba rehema. Naomba toba kwako. Niliiona njia yako, lakini nikafata njia yangu. Nisamehe e Bwana, nirudi kwenye njia yangu, maana imeandikwa, iko njia ionekanayo njema machoni pangu, lakini machoni pa Mungu hiyo njia imebeba mauti. Sema ninaomba rehema e Bwana, nirehemu jioni ya leo. Najua umerehemu wengi, najua umesamehe wengi, na mimi naomba unisamehe. Sema na mimi naomba unisamehe. Yamkini nimebeba kesho ya familia yangu, ndiyo maana ninapita kwenye vita ngumu, mimi na uzao wangu. Sema jioni ya leo naomba rehema juu ya uzao wa tumbo langu, juu ya uzao wa viuno vyangu. Sema ninaomba rehema kwa habari ya watoto wangu, ninaomba rehema kwa habari ya uzao wangu. Sema wako watoto wangu wanapita kwenye vita niliyopitia mimi, tena zaidi ya ile. Sema jioni ya leo nirehemu e Bwana. Sema damu ya Yesu ikalipe madai. Sema kila madai ya haki adui anayonidai, sema nalipa damu ya Yesu. Maanisha, sema nalipa damu ya Yesu. Sema naipeleka damu ya Yesu. Sema kila kaburi lililoinua mauti, sema pokea damu ya Yesu. Maanisha, sema pokea damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema nenda saa hii ikafanye vita. Sema ewe adui, achia maisha yangu kwa damu ya Mikono yako juu. Mahali vita vinapopiganwa sio mahali kwengine, kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako, uachilie moyo wako, fungua moyo. Sema nainyunyiza damu ya Yesu. Watu wa Kahama sisikii. Sema nainyunyiza damu ya Yesu ndani ya moyo wangu. Sema ewe mauti unayepambana na kesho yangu, ewe ugonjwa unayepambana na kesho yangu, ndani ya moyo wangu, sema leo nakung'oa. Sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Sema kila madhabahu za familia zilizoshika kesho yangu, sema leo zinayeyuka. Maanisha, sema kwa nguvu, sema leo zinayeyuka. Sema kila madhabahu za familia zilizokamata kesho yangu, sema leo zinang'oka. Sema leo ziachie. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono juu, funga macho yako. Nasikia kuna mtu ana maswali kwenye kifua chake. Ana maswali yasiyokuwa na majibu kwenye kifua. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu hapa amebeba kesho kubwa na ametamkiwa maneno yamemrudisha nyuma. Ametamkiwa maneno yamemrudisha nyuma, na yale maneno anatembea nayo juu yake. Roho Mtakatifu ananiambia wacha hayo maneno ya mauti yaondoke. Wacha hayo maneno aliyotamkiwa yaondoke. Wacha hiyo aibu iliyowekwa juu yake iondoke. Wacha hiyo roho ya mauti iliyowekwa juu yake iondoke. Wacha hiyo nguvu ya giza iliyowekwa ndani yake iondoke. Huyo mtu amebeba kesho ya familia. Haya, mwachie. Yes. Oh, jiachilie tu mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana, usione aibu. Usione aibu. Kuna mtu alikwambia ukianguka hakuna hiyo kitu. Yes. Jiachilie mbele za Bwana, nguvu za Mungu zitapita. Yesu anasema aliwaponya waliokuwa na haja ya kuponywa. Kama huna haja ya kuponywa, Yesu anakuacha. Hata kama yuko hapa Kahama, Yesu anakuacha. Hata kama yuko hapa Kahama, Yesu anakuacha. Lakini nasikia kuna mtu mmoja hapa. Nasikia kuna mtu mmoja nguvu za Mungu zinamshukia. Na mauti imekaa kifuani, mauti imekaa kifuani. Fire! Watumishi wa Mungu, mkae karibu na watu. Kaa karibu na watu, kaa karibu na watu. Raboshe, msinione mtumishi John ni mpole, lakini ni mkali kwenye habari ya maombezi. Nahitaji mtu afunguliwe hapa. Nahitaji kuwe na ushuhuda hapa. Naona kuna mtu mmoja mauti imekaa kifuani. Naona mauti imekaa kifuani. Naona kuna roho ya mauti mahali. Naona huyu dada ni huyo dada, weka mkono kwa huyo dada. Weka mkono kwa huyo dada, ndio. Roho ya mauti go! Toka! Yes! Wamepambana naye kwa habari ya ndoa. Weka mkono. Wamepambana naye kwa habari ya ndoa. Na nasikia ni majira yake ya kuolewa. Nasikia ni majira ya kuolewa, ni majira ya kuolewa, ni majira ya kuolewa, ni majira, ni majira, ndio, ni majira, ni majira, ni majira. Get out! Yes, Jesus mighty name. Ndio, nataka uondoke. Nataka uondoke mjuu. Nataka uondoke mjuu, ndio. Nataka uondoke mjuu na roho ya mauti. Tapika hii mauti, ndio. Kuna vitu amemlisha, tumeshaombea. Rika bosha kaya. Roho ya mauti. Get out! Yes, achia, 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 achia mapepo ya familia. Get out! Yes. Yes. Jiachilie tu mbele za Bwana. Alafu nikikushika acha kuomba.
Tunaruhusu nguvu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes, kando rabosha rako shakaya.
Kila mifumo iliyokaa ndani yako, mifumo iliyoshikilia kesho ya wengine, pigwa kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu.
Vita ya tumbo la uzazi. Vita ya tumbo la uzazi. Vita ya tumbo la uzazi. Get out! Yes. Karabasekerebo.
Kila vita ambayo imekaa ndani yako tunaingoa katika jina la Yesu.
Fire! Yes.
Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya uharibifu ndio tunaruhusu nguvu ya Bwana inapita kama moto, inapita kwa njia ya moto, inapita kila eneo ambalo adui amelishikilia, umelishikilia, moto unapita, moto unapita, moto unapita kwa damu ya Yesu.
Get out! Get out! Saidie, saidie. Get out, chapika hii mauti. Fire here. Yes. Nuru za uso wa Kristo zianze kukutetea. Zianze kukutetea. Roho ya nyoka. Fire! Get out!
Ndio, ndio, nguvu ya Bwana inapita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaruhusu nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana itembee na kupita, ipite juu yako, ipite, ndio, ipite katika jina la Yesu.
Get out, toka. Yes. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Ni saa yako ya uponyaji, ni saa yako ya uponyaji, ni saa yako ya uponyaji. Naita ili tumbo la uzazi, naita ili tumbo la uzazi. Get out, achia.
Kila vifungo, kila vifungo toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Yes. Naona neema kubwa juu yake, naona neema kubwa juu yake, naona neema kubwa juu yake, naona neema kubwa juu yake. Kahama, fire, achia neema yake, ndio, achia neema yake, ndio, kwa damu ya Yesu. Jesus. Raboshekererese rika sokoroboshaka ribo shaka mama maserebosha robobo shekeria riko raba. Fire, achia nafsi ya huyu binti, achia nafsi na viungo vyake, achia nafsi, makaburi achia, makaburi achia, makaburi achia, kila kaburi iliyokamata nafsi, kila kuzimu iliyokamata nafsi, naita nafsi yake toke kaburini. Fire, iachie nafsi kaburini. Yes. Makurubushi.
Tafuta mchanga.
Nyosha mikono yako juu dakika chache. Sema e Bwana Yesu. Nataka uitike kwa nguvu, sema e Bwana Yesu. Ukisikia watumishi wana kiu ya kukuombea ndio mahali pa kutoka. Sema e Bwana Yesu, mahali kokote nafsi yangu ilipokamatwa, iwe ni kwenye makaburi, iwe kwenye njia panda, iwe kwenye mito, iwe kwenye milima, sema naita nafsi yangu. Sema tena, naita nafsi yangu na nafsi za watoto wangu na biashara zangu. Sema kokote nafsi yangu ilipokamatwa, sema naita sasa. Maanisha, sema naita. Sema ewe kaburi, achia nafsi yangu. Sema achia. Korobo shakarabaseke. Nyosha tena mikono juu. Sema kaburi huna nguvu. Maanisha, sema kaburi huna nguvu. Sema leo unaachia viungo vyangu, unaiachia nafsi yangu, unaachia na maisha yangu. Sema nayadai maisha yangu na maisha ya watoto wangu. Sema yaachiliwe leo. Sema ewe mchawi, sema ewe mganga wa kienyeji uliyefanya ishara za kichawi, ukaizika nafsi yangu, ukazika biashara, ukazika ndoa, ukazika afya yangu. Sema leo unaiachia. Sema achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu, afu nitazame mimi. Fungua macho yako dakika chache. Nataka uvute hewa. Alafu kidole kimoja weka kwenye kitovu. Ukivuta hewa funga macho. Kinywa chako inua juu. Yes, vuta tu. Kuna vitu vingine unalishwaga kwenye ndoto. Vitu vingine vimebeba sumu kwenye ulimwengu wa roho. Na ukishalishwa hiyo sumu unaanza kusikia afya yako. Shetani sasa hivi anakuja na sumu kwenye ulimwengu wa roho. Nikisema moja, anza kuvuta. Vuta, vuta. Vuta hiyo hewa. Vuta kwa kumaanisha, vuta kwa kumaanisha mpaka ifike kwenye kitovu. Vuta, utasikia kuna vitu vinaachiwa. Yes. Nafsi iliyoko makaburini inatoka. Vuta kwa imani. Yes. Unaona huyo anaanza kukohoa, kuna vitu vinatoka. Kuna mizimu inayokulisha vyakula inaanza kukuachia, inaanza kukuachia, inaanza kukuachia. Kuna mtu mmoja atatoa ushuhuda tu hapa, amefunguliwa. Nasikia ni dada mmoja, ndio malaika. Msaidie huyo dada, msaidie huyo dada, msaidie huyo dada, msaidie huyo dada, ndio. Msaidie huyo dada, ndio. Yes, yes, ni wengi. Ni wengi lakini hawavuti, ni wengi lakini hawavuti, ndio. Yes. Haya, mwachie huyu mizimu ya ukoo, mizimu ya familia. Come out! Naona nafsi yako iliyokamatwa kwenye makaburi. Vuta hewa bado, mbona uvuti dada? Mbona uvuti? Wewe tu maelekezo, vuta kwa kinywa, fungua mdomo. Hii hewa inapita kwenye mdomo, sio inapita kwenye pua. Vuta kwenye mdomo, vuta kwenye mdomo, vuta kwenye mdomo, vuta kwenye mdomo, vuta kwenye mdomo. Love of God, ndio. Love of God, ndio. Naomba mtu akae hapa nyuma. Love of God, love of God. Dada alimuona toka kule na hubiri. Kwa leo ni siku yake ya kufunguliwa. Kwa leo ni siku yako ya kufunguliwa, ndio. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, nyoka wa kuzimu, ndio. Roho ya nyoka inakuachia. Roho ya nyoka inakuachia, ndio.
Huyo nyoka anaachia, huyo nyoka wa familia anakuachia leo kwa damu ya Yesu. Toka. Vuta hewa, vuta bado, vuta, kuna vitu vinaachia bado, vuta, kuna vitu vinaachia, ndio, vuta, kuna vitu vinaachia, ndio, vuta, kuna vitu vinaachia. Haya we pepo mwachie, haya we pepo mwachie, haya we pepo mwachie, haya we pepo mwachie, haya achia siku zake, haya achia, ndio, haya achia, ndio. Wewe bibi unaondoka humu ndani, haya toka humu ndani, ndio, toka na uchawi wako, toka na roho ya uchawi, toka na roho ya uchawi, roho ya uchawi inakuachia, roho ya uchawi inakuachia, roho ya uchawi inakuachia, ndio, huo uchawi uliotumwa. Haya, roho ya uchawi, kila fire, yes. Toa huyu nyoka dada, kemea, kemea, kemea. Hivi vitu havitoki kirahisi. Kemea, kemea huyu nyoka, anamtesa huyu mtoto, wanataka kumfundisha uchawi. Haya, haya, wanakwenda, haya, wanakwenda. We bibi unamfundisha uchawi, haya leo achia. Haya bibi na uchawi wako, haya kwenda, haya kwenda, ndio, haya kwenda, ndio, choka, yes, kwenda, kwenda, ndio, toka, toka we bibi, toka, toka, unapambana, unapambana. Huyu atakuwa mtumishi wa Mungu, huyu atakuwa mtumishi wa Mungu. Kila choka, kila choka kwa jina la Yesu. Fire, chia, yes. Come out. Kandarabasikiribusha roposhikirabasaka. Ni majira yako ya kufunguliwa, ni majira yako ya kufunguliwa, ni majira yako ya kufunguliwa, ni majira yako ya kufunguliwa. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Yeyuka humu ndani, yeyuka humu ndani, yeyuka humu ndani, yeyuka humu ndani, yeyuka humu ndani. Ndio, hutakaa kwenye ile tumbo la uzazi, hutakaa kwenye ile tumbo la uzazi, hutakaa kwenye ile tumbo la uzazi, hutakaa kuzuia uzao, hutakaa kuzuia maisha yake, hutakaa kuzuia baraka zake. Haya leo unaondoka, haya leo unaondoka, haya leo unaondoka, haya leo unaondoka, ndio, haya leo unaondoka. Come out! Neema ya biashara kubwa. Naona neema ya biashara kubwa hapa. Naona biashara za kimataifa kutokea Kahama mpaka kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Leo nakuachia. Leo nakuachia waliokuwekea mipaka. Waliokuwekea mipaka ya biashara. Haya, get out! Kwenda. Toka, achia. Fire, get out! Mipaka ya biashara iachiwe. Kahama walioiba nyota yake ya biashara. Get out! Yes. Jesus. Mando robosh. Nyosha mikono yako juu. Kanda rabasike. Kitoka hapo mwambie na jirani na jirani. Siku ya Jumanne tutakuwa na maombi kweli kweli. Na kila mmoja atafunguliwa, kila mmoja atafunguliwa. Hakuna jiwe juu ya jiwe. Hakuna uchawi mahali palipo na Mungu. Lazima wa Mungu uwe juu, wa shetani arudi chini. Nyosha mikono yako. Sema, Baba nakushukuru. Nipe neema tena siku ya kesho. Sante kwa ajili ya anga hili. Sante kwa ajili ya madhabahu. Sante kwa ajili ya mchungaji kiongozi. Sante kwa ajili ya mdaikonia. Sante kwa ajili ya madhabahu hii. Inue hii madhabahu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Anza kujitamkia ushindi ndani yako. Anza kusema mimi ni mshindi na zaidi ya washindi. Tamka ushindi ndani yako, usiondoke hapa bila kujitamkia ushindi. Na lile lililo gumu halitakuwa gumu tena, na kila linalokusumbua halitakusumbua tena. Anza kumpigia Yesu makofi. Tamka kwa kinywa, mimi ni mshindi. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Haleluya! Karibu baba.
Tulia mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki ambaye umetuhudumia jioni ya leo. Umepita na nguvu zako ukamhudumia Kila mmoja kwa kadiri ulivyotaka kuwahudumia watoto wako, nami ninaachilia upako na nguvu zako ziwe juu yao. Upako wako na nguvu zako kama moto ulao ukapate kuwafunika, ukapate kuwafunika wanapotoka kwenye malango haya. Na ruhusu moto wa kimbingu uwafunike, uwafunike, uwafunike watokapo kwenye malango ya nyumba yako mpaka waingiapo kwenye malango ya nyumba zao, katika jina la Yesu. Adui asiwaguse tena, asiwaguse tena, maana akiwagusa anagusa moto ulao, anagusa moto ulao na uangamizao juu ya kazi zake zote, katika jina la Yesu. Na watenga na kila madhabahu za kuzimu, na watenga na nguvu za giza, na watenga na vifungo na mateso ya kila namna yaliyozuia kesho yao iliyobeba kesho ya wengine, na watenga na kuwafungua, ninawaweka huru wakafanikiwe watokapo mahali hapa mpaka waingiapo, wafanikiwe magharibi, wafanikiwe mashariki, wafanikiwe kaskazini na kusini, katika mambo yote, kiroho na kimwili, kwenye uchumi na afya, kwenye elimu, kwenye uzao, kwenye ndoa, wafanikiwe katika jina la Yesu. Bwana uwalinde na kuwatunza. Damu ya agano jipya inayonena mema iwafunike na kuwalinda juu yao, ikafanye vita na kila madhabahu za uharibifu, iwe za kwenye ukoo, iwe za kutupiwa, iwe za kipepo, za kichawi. Damu ya Yesu ikafanye vita juu yao, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya Yesu. Na hiyo damu ambayo imewakomboa ikawanunua, ikafanye vita na nguvu zote za giza zinazosimama juu yao, uwape ushindi, e Bwana. Asante Mungu wetu, na waficha damuni mwako, uwape usingizi mwololo mtamu usio na hofu wala mahangaiko ndani yake, wakaifikie kesho iliyobeba kesho ya wengine kwa ajili ya utukufu wako. Asante Mungu wetu, maana wewe umesikia na utawatendea hiyo. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Shangilia Bwana tena. Nikukaribishe kesho, tutaendelea na huduma ya maombi. Tafadhali njoo na wengine kwa neema ambayo tunajifunza kesho iliyobeba kesho ya wengine. Kwa hakikisha wewe unafanyika daraja la kuwavusha wengine hata kuwaleta mahali hapa. Njoo na watu wawili watatu, wasaidie, watumie ujumbe, watumie ujumbe kwa simu, waalike peke yako, waalike tu katika jina la Yesu. Ndiyo nguvu ya Bwana. Mungu akubariki, enenda kwa amani. Mungu akubariki, enenda kwa amani katika jina la Yesu.